Nichukue fursa hii kukuelezeni kwamba zoezi hili ni miongoni mwa mkakati wa serikali wa kupunguza lakini hatimaye kuondosha kabisa maradhi haya ya kichaa cha mbwa. Lakini zoezi tunalofanya pia tunakwenda sambamba na mikataba ya kimataifa ya WHO kwenye kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa katika maeneo yetu maradhi haya ambayo yakitokea na ikatokea bahati mbaya mmoja wetu akang'atwa, basi athari yake inakuwa ni kubwa, na tunatakiwa kuchukua hatua za haraka ili kuweza kuprevent ili asiweze kupata matatizo zaidi. Kwa hiyo mkurugenzi, kwa kazi hii ambayo inafanywa na wataalamu, kwanza uwe karibu nao, kuna mambo mbalimbali na mahitaji yao, lakini wakimaliza kazi hizi wanatakiwa kupata incentives.
Wanapata.
Sawa eh? Lazima wapate incentives.
Lazima ipo.
Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru na wananchi waliojitokeza wengine kuja kushuhudia zoezi letu hili, Mheshimiwa Sheha na watu wako kwa kumobilize, kuwashajiisha kuja. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba zoezi letu la kuchanja maradhi ya kichaa cha mbwa nimelizindua rasmi.
Zoezi lenu mmechagua sehemu sahihi ya kuweza kuja kulifanya, kwa sababu wilaya ya Kati mbwa tunao kweli kweli, na kama usikia mkurugenzi kwamba kwa wilaya zote za Unguja na Pemba, maana wilaya ya Kati ndio kuna mbwa wengi zaidi. Lakini pamoja na uwepo wa mbwa wengi zaidi, sisi tunachoshukuru kwa jitihada zako Mheshimiwa Waziri, lakini hata mkurugenzi pamoja na timu yake ya madaktari kwa kazi kubwa ambayo umekuwa akifanya hii kila mwaka kutoa chanjo. Na mimi tangu nimefika hapa nakaribia mwaka mmoja kasoro kidogo. Huko nyuma nikiangalia kwenye kumbukumbu ilikuwa inaonekana kuna hivyo kuna hayo matukio ya mbwa kichaa. Lakini tangu nimefika mpaka leo hajawahi kutokea hata tukio moja la mbwa kichaa, wala sija kusikia hizo taarifa.
Serikali naipongeza sana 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 sana, na hasa kwa rais wetu Mwinyi, Mzee Mwinyi tunamshukuru, anatujali wananchi wake, anatupenda wananchi wake pamoja na mifugo yetu.